Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi tumekuwa tukivishuhudia huko mtandaoni ni sakata zima la mwanadada Bibie Zuhura Zuchu. Zuchu bwana anaonekana yuko na furaha iliyopitiliza, na sababu kubwa ya furaha katika maisha ya Zuchu kwa sasa hivi bwana ni issue ya kwamba ana uhakika kwamba yeye ni mke halali wa DIAMOND Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Zuchu na DIAMOND tayari wameshafunga ndoa na ni kitu ambacho kiukweli kimemake headline, ni moja kati ya story ambazo zimetrend na kila mtu anafahamu hilo, na tayari officially kabisa yeye mwenyewe DIAMOND ameliweka hilo swala bayana kwamba yeye ni mume wa mtu sasa hivi, the same pia kwa upande wa Zuchu. Sasa kutokana na hilo, Zuchu sasa hivi ana kila bragging right wanasema, yani kwamba ana haki ya kujitamba kwa watu wengine au kwa wadada wengine ambao walikuwa wanataka kupata hiyo fursa ya kuwa na DIAMOND Platnumz, kwa wadada ambao ni michepuko ya DIAMOND Platnumz. Na moja kwa moja tukizungumzia michepuko, basi moja kwa moja tunakuwa tunagusia mchepuko ambaye alimake headline hivi karibuni kwa kuhusishwa na mahusiano na DIAMOND Platnumz, ambaye huyu mchepuko bwana si mwingine bali ni RITA. Sasa yule binti RITA bwana, ni kwamba Zuchu hivi karibuni kuna party ameifanya na mama yake mzazi, naye pia mama Khadija Kopa alikuwepo, na katika hiyo party Zuchu kuna baadhi ya nyimbo pale za taarabu, mambo ya mipasho alikuwa anaziimba, ambapo wadau wakawa wameshaelewa kabisa directly kwamba Zuchu alikuwa anaimba akiwa anamaanisha kabisa kutoka moyoni, na hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa RITA. Kwa hiyo RITA sasa baada ya kujitamba sana katika Insta story kwamba bado yuko na DIAMOND baada ya Zuchu kuolewa na DIAMOND, sasa hivi ni kwamba Zuchu anamtambia RITA kwamba umeachika na mambo mengine kama hayo. So sikiliza hapa vijembe vya Zuchu kupitia taarabu hii akiwa yuko na mama yake mzazi, mama Khadija Kopa. Yeah, so hayo ndiyo maneno ya Zuchu kwenda kwa RITA. Amemwambia kwamba umeachwa, umeadhirika, mambo huyawezi, jitoe kimasomaso. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na maneno hayo ya bibie Zuchu kwenda kwa RITA ambayo yameonekana kabisa directly kwamba ni kijembe. Hapa kwa mfano kuna page imeandika kwamba bwana Zuchu anarusha vijembe kwenda kwa RITA kiaina. Hiyo ni page moja hapo ameandika hivyo. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana dada siku hizi anaonekana na furaha kweli kweli, na furaha yake wala haifichiki. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.